Naam, misingi ya kuswali, yaani ili uswali na swala yako tutarajie imekubaliwa kwa Allah, uwe na matarajio makubwa, kuna misingi yake ni ipi? Naam, kwanza uwe Muislamu, msingi mkubwa kuliko yote. Katoto akija akasema Allahu Akbar, hata kifanya vizuri namna gani, swala yake ni batila, haikubali. Kwa nini? Msingi mkubwa hajautekeleza. Imeeleweka vizuri? Msingi unaofuata alwudhu, kutawadha. Ukiswali bila udhu swala yako haikubaliki. Msingi unaofuata atartib, mpangilio wa swala. Mpangilio unaanzia nini? Takbiratul ihram kwanza, istiqbalul qibla, takbiratul ihram, takbiratul sunani zote, hiyo yote ni misingi. Kuna ambayo inaharibu kabisa swala yako, kuna mingine ambayo swala yake inakuwa na mapungufu. Tumeelewana hapo? Hadha aslun adhimun, huu ni msingi mkubwa. Wa huwa annahu, na msingi huu ni kwamba kwa hakika yajibu ala almuslimi, ni wajibu, ni lazima. Ndio maana kule juu nikawaambia hivi, wal amru annahyu yaqtadi atahrim, hili katazo inaonekana jambo hili ni haramu. Fi haqi sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni wajibu katika haki ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min almuhajirina wal ansar. Sababu masahaba wako makundi mawili, sio? Kuna ambao waligura kutoka Maka kwenda Madina, kuna wale wenyeji wa Madina, muhajiruna wala ansar. Tuko pamoja? Mjiandae maswali baadaye. Fahimtum ya jamaa? Unajipanga taratibu, baadaye utaulizwa swali utajibu. Si ndio takwimu hiyo? Ukaguzi baada ya somo, si ndio? Naam. Min almuhajirina wal ansar alladhina azaru rasula sallallahu alaihi wasallam, ambao walimpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpa nguvu, fikisha dawa, tuko na wewe, hatutakuacha, tupo tayari kwa lolote. Wahamauhu wajahadu ma'ahu, wakamlinda na wakapigana wakiwa naye, radiyallahu anhum ajma'in. Wabadhalu amwalahum wa anfusahum, wakatoa mali zao. Mnakumbuka darsa ya juzi kati aliyotoa Sheikh Muhammad Raba hafidhahullah wa ra'ah. Si mlikuwa hapo nyote? Naam, baadhi. Wabadhalu amwalahum, wakatoa mali zao. Tunajua Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu na wengine namna gani walivyotoa mali zao. Wa anfusahum, bali na wao wakaenda kupigana vitani. Yaani unatoa mapesa kweli kweli, alafu na unaenda kushiriki vitani. Sio unakuwa tajiri muoga. Tajiri mpambanaji. Umetoa na wewe unashiriki. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtume wa Allah na anaenda vitani. Wewe ushawahi kuona rais anaenda vitani? Marais wetu wa kisasa hivi. Rais ana tena ufichoni, kalindwa na jeshi kubwa. Tena wale ambao ni mashallah tamarranu fil jaish, yani wako makamanda kweli kweli. Wale wenye vyeo vya juu ndo wanakaa na rais, makamanda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda vitani. Ayu kamanda hadha, yani ni kamanda kupita kamanda na nusu. Allahu akbar.
Sawa? Wataraku diyarahum wa awtanahum, wakaacha nyumba zao na miji yao. Toka Tanzania unaenda nchi nyingine, toka Maka naenda Madina. Watu wameacha mali, watu wameacha majumba yao, watu wameachana na familia zao. Mke kagoma, sasa utajua mwenyewe, mimi naondoka huku ndo peponi, huku wewe utajua mwenyewe, tapata wake wengine huku, mahurul aini hata nikifa. Si tuko pamoja? Sheikh Raba Allah muhifadhi akatukumbusha kisa cha sahaba mmoja alikuwa Araj Amru ibn Jamuh radhiyallahu anhu arda, kilema anataka aende vitani, wayusiru ala dhalika, analazimisha kwenda vitani. Ana watoto, ambia baba, sisi ni badala yako, sushatuzaa sisi tuko vizuri. Muadhi, Muawidhi wa Afra na mwingine sawa. Anasema sikubali, mimi nitaenda tu. Kwa nini mnanikataza? Mimi nataka zangu pepo, nanusa harufu ya pepo. Wakati Allah aishawapa udhuru mama wagonjwa, wanawake, vilema, sio wasiende vitani. Sasa hakuna, mimi naenda. Akaona watoto anaona kama wananinyima hii kheri kabisa, ngoja nikawashtaki. Kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mashtaka, tuambia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, alifanyaje? Asema mwacheni aende, lakini nyie mtakuwa ndo ngao yake. Mmoja atakuwa huku, mwingine huku, mwingine mbele, mwingine nyuma, mnamlinda. Piganeni katika huo mfumo, kulia mtoto kushoto, kulia, mtoto mbele, mtoto nyuma, kulia, yuko katikati baba, ili mradi tu wa muhami, sio? Lakini yeye hataki hata huo ulinzi maana akilinda sana hatakufa, sio? Na anataka kufa. Ayu imani hadha, imani ya hali ya juu. Allah, Allahu akbar. Badhalu amwalahum wa anfusahum, hawaogopi, wapo tayari kwa lolote. Watabiu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamfuata mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. An ya'rifa anna lahum min alfadli, hapa ndo mahala shahid au mahalu shahid. Muislamu anapaswa kujua anna lahum ay anna lisahaba, kwamba maswahaba wana min alfadli, ubora mkubwa, ma ubora ambao laisa lighairihim, hakuna mwenye ubora huo zaidi yao, hakuna mwenye ubora huo zaidi yao. Allahu akbar. Tangu zama hizo mpaka kiyama kinasimama, hakuna mwenye ubora atakayepata ubora zaidi ya masahaba. Fahum khairul quruni, wao ni zama bora, karne bora. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, maneno haya kwamba ni karne bora, wao nembo hii wameipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, khairukum qarni, mbora katika umma wangu huu ni zama wale walioniona mimi wakawa na mimi wakaniamini mpaka wanakufa wapo kwenye imani, au ni bora kuliko watu wengine. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao waliwaona wakaishi wakafuata maelekezo mafundisho ya wale walioniona. Ni watu gani hao? Tabi'un, wanafunzi wa masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaokuja baada yao, zama za Mtume, zama za masahaba, zama za tabi'in. Ndio maana fihim ulama, fuqaha, ubadun, hakadha. Utakuta ndani yao kuna wanawachuoni wakubwa. Sawa?
Fa khairul quruni humu sahabatu radiyallahu anhum, zama bora ni zama za masahaba, karne bora ni wakati wa masahaba au karne ya masahaba, Allah awaridhie wote. Kwa nini? Lima qamu bihi, kutokamana na yale walioyafanyia kazi, min suhbati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa munasaratihi, na kumlinda kwao, na wao kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nashri dinihi, na kueneza kwao dini. Wakati ule wa nadwa, kama mnakumbuka, tulikumbushana Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, yeye ndo aliwalingania masahaba wale wakubwa wakubwa, Zubair, Uthman, katika wale waliobashiriwa nini pepo, pamoja na yeye akiwemo, sawa, Talha, Abu Ubaida, yeye ndo kawalingania. Baada ya kuchukua dawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaikubali, kaingia katika Uislamu, hakulegalega, akaanza kuwaita wale watu wa karibu na yeye, na ndio hao masahaba wakubwa tunaowaona. Hii hapa tunapata picha gani? Hichi kisa, hii habari fupi, tunapata somo gani? Ayu faida najiduha min huna? Mbona mmesinzia jamaa? Tunapata somo gani hapa? Anna hadha ad-din dinu da'wa, hii dini ni dini ya kulingania, sio ya kubweteka. Ukimuona mtu yuko kwenye khata, kosa, mwambie billati hiya ahsan, ila kwa njia nzuri, usimtusi, simdhalilishe, simkejeli, mlinganie, mwambie, mwelekeze, mfahamishe, mzindue. Wadalilu ala dhalika qauluhu sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkara. Sinajulikana hiyo. Ukiona jambo baya, hebu fanya chini juu uweze kulirekebisha. Sema, usikae kimya. Ukikaa kimya Allah atakuuliza. Tumeelewana? Ikawekwa katika makundi mangapi? Thalath, sio? Falyughayyirhu biyadi fa in lam yastati' fa bilisani fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman, ay adna al-iman. Hiyo ni imani ya kiwango cha chini, kuchukia ndani ya moyo. Kiwango cha mwisho kabisa ni kuona baya linafanywa ukachukia. Sio unaona baya na unachekelea, una support. La, inshallah utakuwa miongoni mwao, utapata madhambi pia. Watablighihi, dini pia wakaifikisha. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardah, siku ile tumekumbushwa yote ile dawa ilikuwa inamaanisha tufanye juhudi ya dawa. Unaona yule mzee Sheikh Raba, Allah muhifadhi, ana watoto kibao, Mahmud, mwingine anaitwa nani yule wa kwanza, Mahmud ndo mtoto wake wa kwanza, yuko Saudia huko. Ibrahim, kuna mwingine hapo katikati nimemsahau kidogo. Ibrahim, hawa wawili Ibrahim na huyo mwingine nimemsahau, wote walikuja hapa kumtembelea baba yake, lakini wako nje huko. Anaacha familia, anakuja Tanzania mpaka Kigoma kutoka Misri, dawa tu. Kama tulivyokumbushwa kwamba mwaka jana alikuja na mwaka huu kaja, na anazunguka mikoa yote takriban. Huwa anakuja Dar es Salaam, anaenda Zanzibar, anaanzia dawa Zanzibar, anakuja Dar, anakwenda Arusha, anakwenda Kilimanjaro, ndio Kilimanjaro, yes, anakuja Tabora, sijui Morogoro, wapi, mwisho Kigoma, Singida, kote anapita. Kila ambapo kuna kituo cha Africa Muslim Agency anafika.
Sababu kule si ndio kuna watu wanaomjua, nje ya hapo wanakuwa hawamfahamu, sio? Na kote ameishi asilimia kubwa, amekaa Singida, amekaa Dar es Salaam, akakaa, na ndio kituo kikubwa, headquarter iko hapo. Zanzibar amekwenda, sijui wapi. Yule mzee lahu ma lahu min alfadl, mpaka vijijini Mwasha. Na anapajua Mwasha hapa? Mimi mwenyewe sipajui. Mwasha mbali mno, yeye alishafika na ugali wa muogo akala kufanya dawa. Kwa ni Mwarabu, lakini mambo yake ni yani yako kwenye dini. Hana mambo ya ule Uarabu akusema mimi nile hapa, mimi nilale hapa. Yeye analala hata kwenye mbo msikiti analala, ili mradi afanye dawa. Hii Kigoma yote vijiji vingi wanamjua, mpaka Kagunga anapajua. Allahu Akbar. Allah mlipe kila la kheri, ampe mwisho mwema nasi pia, Allahumma amin. Watablighihi, na kufikisha dini, liman jaa ba'dahumu min al-umma, kwa waliokuja baada yao katika umma huu. Fahazu hadha alfadla, wakapata ubora huu, alladhi, ubora ambao la fi kathirin min la yusawihim fihi ghairuhum, hakuna anayelingana nao kwa ubora huo. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Unapoona mashia wanawatwani masahaba, wanawasema vibaya, wale wana malengo yao. Malengo yao huwa takdhibu hadha alquran, ni kuiharibu hii Qur'ani. Limadha? Hii Qur'ani imesambaa kwa ajili ya kupitia watu gani? Masahaba, sio? Sasa ikiwa aliyeleta amekuwa ni kafiri, hii Qur'an itakuwa salama? Ndio malengo yao hayo. Ndio maana wana hawaikubali pia. Mkiingia kwenye YouTube ndani ya kuanzia mwezi jana, huu mwezi tangu umeanza, utakutana kuna clips. Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Shams anapambana nao, subhanallah. Na ukiingia ukasikiliza moja tu ndio utajua mashia ni watu wa namna gani. Sikiliza hoja zao, sikiliza itikadi zao, ndio utajua kumbe mashia akhtar min al-yahudi wan nasara, ni hatari kuliko hata makatonta. Wanaweka wazi kabisa, nahnu nadu Ali Allah, Ali, Ali ndo Mungu, wazi. Sehemu Muislamu amekaa, alafu kiambiwa maneno kama unaona kama masalafi ya bana, penda kusema sema, kwanza sio kweli. Fuatilia, fuatilia, si hatukurupuki, ni vitu tunavijua. Tumeelewana vizuri? Walidhalika, kwa ajili hiyo, athna Allahu alaihim, Allah akawasifu. Umeona ukafiri wa mashia ulipo? Watu ambao Allah akawasifu wao wanakataa. Kwa hiyo anamkosoa nani? Ukimkosoa Allah wewe una Uislamu? Waliketi wakaangalia Uislamu tutauchafua vipi? Hapana, hapa dawa ni kuwa kama wao ndio tutawapata, bila hivyo haiwezekani. Tujifanye na sisi ni wao. Abdullah ibn Saba al-Yahud aliamua aingie ndani ya Uislamu geresha tu, yani kudanganya kiunafiki, alafu ndo akawa chimbuko la Shia mpaka leo. Angalia balaa wanaoifanya. Abdullah ibn Saba al-Yahud tushamsoma huko nyuma sana, si ndio? Tunasonga. Faazu hadha alfadla, wakapata cheo hichi na fadhila hizi, alladhi, cheo ambacho, fadhila ambazo la yusawihim fihi ghairuhum, hakuna naweza kulingana nao zaidi ya masahaba wenyewe.
Walidhalika athna Allahu jalla wa ala alaihim, kwa ajili hiyo Allah kawasifu. Waradhi anhum, na sio kuwasifu tuna akawaridhia, kawaridhia. Kama dhakara dhalika fi kathirin min alayat fi alqurani alkarimi, kama alivyotaja hayo ndani ya aya nyingi ndani ya Qur'an tukufu. Qala ta'ala, aya ya kwanza Allah anasema ndani ya sura Tauba kuanzia aya nambari 117, Allah anasema wa ala thalathati, nimewaridhia pia. Nimeruka eh? Barakallahu fikum. Laqad taba Allahu ala nabiyyi, Allah amemsamehe nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa? Wal muhajirina, amewasamehe pia watu gani? Muhajirina. Wal ansari, na amewasamehe watu gani? Masahaba wa Madina. Alladhina tabauhu, tena ikawekwa bayana na uwazi, wale waliomfuata mtume fi saati al-usra, katika nyakati ngumu sana. Na hii aya ni hoja sana na kubwa sana kwa Mashia katika kujadiliana nao. Kivipi? Wanasema angalia, wanakupa hii shubha, wanakuambia angalia, Allah amewaambia watubie, maana yake ni makafiri. Hii nimeipata hiyo hoja kwenye hizo clip nimekwambieni. Sasa hapa Allah amesema laqad taba Allahu ala nabii. Je, mtume na alikosea? Hakuna jibu hapo, sio? Hakuna jibu, hajakosea. Alikosea wapi? Jibu linakuja hajakosea, sio? Kwa hiyo kukwambia bana mche Allah bana haimaanishi umekosea. Sio tunaambizana, shemuogope Allah bana. Kwani mtu kuna ulazima kwamba kakosea? Hapana, hadha tadhkir, ni kukumbushana na kuwekana sawa. Naam, laqad taba Allahu ala nabii wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, wale waliomfuata katika zama ngumu sana. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kuwa zilikaribia nyoyo zao baadhi yao kupinduka, kupinda, kwenda kombo, kwenda kinyume, kuteleza. Thumma taba alayhim, kisha Allah kuwasamehe. Sawa? Innahu bihim raufur rahim, hakika Allah bihim, kwa masahaba, raufun ni mpole, rahimun sawa, mwenye huruma. Tuko pamoja? Ikachanganya tena wala thalatha, Allah pia akawasamehe wale wa masahaba watatu, na ilikuwa katika ghazwa Tabuk, ghazwa Tabuk. Ndio maana nimesema fi saati al-usra, katika nyakati ngumu. Ngumu vipi? Jua lilikuwa kali sana, jua kali mno. Jua likiwa kali, Waarabu huwa inafika wakati wanahama, wanaenda kwenye nchi zingine. Wale wenye mpunga wa kutosha wanatoka Maka wanaenda sehemu nyingine ambao kuna hawa mutadil, hewa safi, hali ya hewa ambao haina madhara. Waliokwenda hija mwaka huu kwambia safari ilikuwa hali ni ngumu sana, joto kali sana, na kuna mmoja nimemwona mpaka miguu ilipasuka, yani inatoka yale yanaitwaje yale madude, malengelenge, sawa, yani sehemu inavimba, kunakuwa maji ndani, kipasuki na uma inawasha mno. Kwa macho nimeona, sababu unaona kwa sababu ya jua kali, malengelenge hayo. Tumeelewana vizuri? Wewe kama unajua jina lingine utaita lingine, hamna shida, sawa? Lakini wewe inajulikana malengelenge, inajulikana sana. Utatafuta nyingine uweze kuweka sawa sawa. Tuko pamoja? Naam. Almuhimu yani annafahamu. Asema wala thalath, hawa watatu nani na nani? Wa kwanza naitwa Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu. Nani? Ka'b Ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa ni mmoja katika wanaomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi. Sawa? Na zaidi ya hapo alikuwa na vitu vingi anavijua sana. Kwa anajua mbinu zake za mapambano. Na wakati huo alikuwa kijana sana. Kijana sana, barubaru, machachari kwa Kiswahili cha rais. Kijana machachari na uwezo anao. Mwingine alikuwa ni Hilal bin Umayya wa pili. Wa ala thalatha haulai thalatha hadhihi hiya asma'uhum, haya ndio majina yao: Ka'b bin Malik, Hilal bin Umayya na Muraratu ibn Rabi', Muraratu ibn Rabi' au ibn Rabi'a, Murara ibn Rabi'a ndo anakusudiwa hapa. Wala thalathati, na Allah kawasamehe wale watatu ambao tutaona walifanya nini, hawakwenda vitani, alafu hawana sababu ya kisheria, na wakakiri tulikuwa hatuna sababu. Mtume akakasirika, kwa nini mfanye namna hii? Akatoa tangazo kwa masahaba wote, msiwaongeleshe hao watu watatu, msiwaongeleshe, msiwasemeshe, salamu zao msikubali. Unaona Uislamu hakuna kuchezeana. Unajua ni ndugu yangu, ndugu yangu vipi? Kwa Allah hakuna mambo hayo. Umekosea utaadhibiwa. Hakuna kurembeana, msiwasalimie. Sasa unakuwa na ndugu yako ni anapenda kwenda kwa waganga, alafu bado unacheka naye, au ni mganga anakupa pesa unakula. Anta minhum, anta mithluhum, haluka kahalihi. Wewe na yeye jikoni nyote mnaingia kwenye jiko la Allah, Jahannam, kama hatutatubia. Unajua kabisa huyu jamani jambazi, pesa na kuku natumia tena unajisikia raha, ndugu yangu ananipenda bana, wakati unajua jambazi, pesa zake za haramu, mpiga miziki, mpiga ramli, tapeli, unakubali tu. La, mwambie sawa, mkataze. Zaidi hapo mwambie sitaki hata 100 yako, sababu wewe ni mshenzi, unakula vitu vya haramu, njia unayotumia sio sahihi. Wala thalatha, Mtume anatoa tangazo kuanzia leo msiongee nao, msiketi nao, muqataa. Kwa nini? Wamefanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Kuacha kwenda vitani bila sababu ni madhambi makubwa. Sawa? Naam. Siku zimeenda zimeenda, akamwambia nini? Murara, Ka'b bin Malik, Hilal bin Umayya, wote walikuwa wameoa. Hawa wawili Murara na Hilal walikuwa ni wakubwa kuliko nani? Ka'b bin Malik. Tunaelewana vizuri? Akamwambia kuanzia leo wake zenu wapeni ruhusa waende zao kwao, hamtakiwi hata kukaa nao. Wewe unaleta mchezo. Mtume hakuwa hivyo bana. Wewe unamjua mtume alivyokuwa kweli? Yaani mtu anamkasirikia kwa sababu haswali, anakuambia mtume hakuwa hivyo. Huyu ndio mtume, sio huyo wa ujanja ujanja kwamba watu walikuwa wanaacha kuswala na wachekea. La. Tumeelewana vizuri hapo? Naam. Ka'b bin Malik akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Hawa wawili ndio walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tushakuwa na umri mkubwa, acha tuwakae basi watoe zile huduma ndogo ndogo kwa familia. Sisi hatuwezi kuhudumia watoto na familia. Umri tulionao haitatupelekea sisi kufanyaje? Kuwatamani kukutana nao. Aliyepata tabu ni nani? Ka'b bin Malik, kijana barubaru, alafu mke wake anaambiwa tengana naye. Allahu akbar. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi? Yantadhiru alwahy, anasubiri Wahai wenyewe ulioshuka ndio huu tunaosoma. Umeshuka, Ka'b bin Malik yuko kwake, anakuja msikitini na swali, kila akimsalimia Mtume wala hata hatikisi mdomo, kimya. Anajaribu kuswalia pale angalau Mtume hivi ananitazama kweli? Si tunaelewana vizuri? Si umevurugana na mtu, mimi hata msikiti ule siendi. Vipi? Ndio Uislamu. Fulani hamuelewani, unakimbia na msikitini. Huo Uislamu haupo. Ka'b bin Malik huyo hapa anakuja msikitini, hasemeshwi na mtu yoyote, mpaka mtoto wa ami yake, mtu wa karibu kabisa. Sema nilikuwa na swali hivi, mtume hivi ananitazama kweli? Ila mtume alikuwa anamwangalia kile kidesign, yani macho yale ya kando kando, pembeni pembeni, ambapo wewe hata unatazama hujui. Siku moja akutana huyu ibn ammi akamwambia, ya fulani, ala ta'lama anni uhibbu Allah wa rasul, hivi wewe hujui kama mimi nampenda Allah na mtume? Mbona na umekuwa unanitenga ndugu yangu kabisa na kuwaje? Hakumjibu swali, jibu hata hivi, kimya. Shika adabu, muqataa wa kisawasawa. Aya zilipoteremka watu wakaenda kumpongeza nani? Kaab. Kwenda kumpongeza, hani'an laka ya Kaab, imeteremka aya kukutakasa. Almuhimu ni kisa kirefu, twende zetu na mengine yametajwa hapa. Wala thalathati alladhina khulifu, na watu wale watatu pia wamesamehewa ambao khulifu, walibaki hawakwenda vitani. Hatta idha daqat alaihim al-ardu, mpaka ardhi kawa kwao ni ndogo finyu, bima rahubat, pamoja na upana wa ardhi, lakini kaonekana ardhi kwao ni finyu. Ngoja nikupeni mfano mzuri hapa, mtaelewa tu. Ardhi inakuwa finyu vipi? Tuchukulie mfano, unaambiwa Rama Kitoko, unatafutwa na polisi. Hata ukijificha sehemu gani unaona kama unaonekana, sio? Chakula hakiliki, hakukaliki, akili usingizi hupati. Pamoja na kuwa hujafanya kosa, lakini una wasiwasi ya kutosha. Ngoja niwe nashinda kibilizi kule mwisho kule Katandara, lakini unaona wapi? Ardhi imekuwa ndogo kwa sababu ya ile hofu iliyotanda katika moyo na kichwa. Tumeelewana vizuri? Bima rahubat, pamoja kwa ardhi ni pana lakini imekuwa ndogo. Wadaqat alaihim anfusuhum, bali na nafsi zao zikapata dhiki sawa sawa. Wadhannu, na ikafikia wakati wakadhania, an la maljaa min Allahi, hakuna kumkimbia Allah illa ila, isipokuwa kimbilio ni kwa Allah pekee. Wanafiki walienda wakasema urongo, wakadanganya, bana sisi tulikuwa na udhuru, na mtu anasema ya Allah imshu, lakini wao wakasema sisi tulikuwa hatuna dharura yoyote. Sema hapa hakuna, ukisema uongo aya zitashuka. Unakimbilia wapi? Sisi ni kusema ukweli tu basi. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha baada ya muda Allah akawakubalia msamaha wao, liyatubu, ili waendelee kujua toba ni jambo la msingi, hata wakikosea kesho, kesho kutwa waweze kutubia. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah yeye pekee ndio at-tawwabu. Hiyo ni sigha gani? Sighatul mubalagha. Sighatu almubalagha manake ni tamko ambalo ni la hali ya juu zaidi. At-tawwabu, mwenye kukubali toba za watu, kukubali misamaha ya watu. Tena arrahimu, mwingi wenye huruma, ana huruma sana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyo Chukizwa na baadhi ya binadamu, tena ndo wengi. Kuna watu wanaabudu masanamu, kuna watu wanaabudu watu, kuna watu wanaabudu mitume, kuna watu wanaabudu malaika, kuna watu wanaabudu mashaitani, kuna watu wanaabudu majini, kuna watu wanaabudu wanyama, ng'ombe, kalasinga, mabohora. Kule Kenya kuna jamii moja wao wanaabudu mwanamke kwamba ndo katuzaa ndo Mungu huyu. Sio kwa kuambiwa, ana raaitu bi ummi ainaya, nimeona mwenyewe jengo lao, subhana almalik alqudus, pale mlangoni watu ya salam. Allah tuhifadhi, Allah tulinde. Subhana, hayasemeki, yanatisha. Wamechora mwanamke, ngoja niseme tu kwa lugha nyepesi ambayo haina shubha sana. Wamechora pale mwanamke afu anasema hapa ndo tumetoka hapa, kwa hiyo huyu ndo Mungu. Junun. Acha hiyo, kuna kanisa la shetani. Wanaingia reverse. Hawaingii hivi, wanaingia reverse kinyume nyume. Ni watu mashetani wenyewe. Subhanallah. Live Dar es Salaam pia lipo. Church of Devil, kanisa la shetani. Wapo. Mtu anaamua tu hili jiwe mimi ndo kamungu kangu, jiwe la bichi. Subhanallah. Lakini pamoja na hayo Allah anawaacha, anawapa, wanakula, wana afya, wanaishi, wana mali, wanapata, wana vyeo, wana madigrii kadha. Yaani mtu ana degree lakini bado hajui hata Mungu wake ni nani. Hizo ni degree, ni matope. Una degree hapo hujui Mungu ni nani? Unaabudia jiwe. Sio mbali pale jirani basi wanasujudia sanamu. Si pale. Si wanasujudia sanamu, tunawaona kila siku. Wameweka sanamu mbili, moja mbili, wanaenda pale wanabusubusu, wana nini, wanainama, ndio kusujudia sanamu. Wakati wamelitengeneza wenyewe, wamelisafirisha wakaweka pale wenyewe, huenda hata funda aliyotengeneza pale ni mlevi. Mungu wao katengenezwa na mlevi. Kuna akili hapo, hata kama na degree 100, nothing, si lolote wala chochote. Tumeelewana vizuri? Naam. Twende zetu. Kwa solution ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosea rudi kwa Allah. Una madhambi kiasi gani? Wewe rudi kwa Allah. Huna pa kukimbilia. Kama ungeweza basi usikae katika dunia aliyoiumba Allah, utaenda wapi? Usila alichokiumba Allah, utakula nini? Usinywe alichokiumba Allah, maji, juisi, kila kitu Allah ndo kaumba. Unaacha kumwabudu alafu nakula alivyoviumba yeye. Tunaona huna pa kukimbia, rudi tu kwa Allah, sio? Hakuna. Unatoa pumzi kakupa Allah, maskini. Usiangalie makosa ulionao wewe, kimbia kwa Allah. Hata uwe na makosa kiasi gani atakusamehe. Thumma qala, kisha Allah anasema pia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah, wakunu ma'as-sadiqin, na muwe na tabia ya kukaa na watu ambao ni wa kweli. Hii inamaanisha kwamba vyovyote utakavyokuwa mwanadamu, ucha Mungu utakaokuwa nao, ibada utakazo, bado wewe unahitaji kuwa mkweli kwa Allah. Ukikosea rudi tu kwa Allah, atakusamehe. Wakunu ma'as-sadiqin, kuweni pamoja na wakweli. Usije ukakata tamaa ukaenda kukaa na washenzi. Keti na watu wacha Mungu. Maaswadiqina ma haula, wa kweli kwa masahaba, sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ka'b bin Malik katika hizi kutengwa huku aliletewa na barua Aliletewa barua kutoka kwa Kisra. Ni kiongozi wa hapa alikuwa Kisra, Malikul Furus. Kwa sababu anamjua huyu Kaabu ni mtu wa namna gani, machachari tumesema. Ikamjia barua, bana, nimesikia kwamba jamaa yako, akimaanisha Mtume, kakutenga. Sasa wewe usiogope bana, njoo huku, mimi nitakulewaza, utapata 1 2 3 4 5 6 7, nitakupa cheo cha kisawasawa. Yeye kakutenga, njoo kwangu. Huku ndio kwao na pesa, kwao na vyeo, kwao na mazuri. Lakini kwa msimamo wa Ka'b bin Malik anasema baada ya kuona maneno hayo tu, nilichukua ile barua nikaweka kwenye tanuri jikoni, choma moto. Unafikiri kwa kuwa nimetengwa eti ndo nimekasirika? Hapana, mimi bado nina Allah na mtume wake, tuko pamoja, hakuna mambo hayo. Hii inatupa somo gani? Msimamo. Ittaqillah haithuma kunta, mche Allah popote ulipo, hali yoyote ulionayo wewe mche Allah. Una pesa huna, mche Allah. Una njaa huna njaa, mche Allah. Si unapigwa shubha kidogo tu pa umeshapotea. Maradhi kidogo tu bana, kule wanaombeana kule bana, watu wanapona kule. Shenzi, imani yake imekufa mara moja kwa ugonjwa. Nabii Ayuba alayhi salam ameugua miaka mingapi? Naam, 18 sanawat, miaka 18. Mpaka mke wake anamwambia si umuombe Allah. Sasa wewe funga mdomo, tumepata neema muda kiasi gani? Hata huoni haya. Ni muda gani tumekuwa na maisha mazuri? Miaka mingapi hii? Miaka mingapi tu ushakata tamaa? Wewe vipi? Falamma asarrat alayhi, mke wake alipoendelea kumwambia haya maneno, sasa wewe sikiliza, sasa naona umezoea, una kamdomo sana. Sasa wewe dawa yako nikipona nitakunyuka bakora 100. Bakora 100. Kafunga kamdomo, ashahidiwa kuna adhabu. Basi sirudii tena. Tumeelewana vizuri? Kamdomo fya. Mwili unaoza sheikh, mwili unaoza, mwili unaoza zaidi ya ukoma hiyo. Ule ugonjwa wa ukoma si tunaujua, vidole huwa vinakatika, na wakati vinakatika vinauma vibaya mno. Allah tunusuru na maradhi ya sampuli hiyo, Allahumma amin. Nakumbuka siku moja, sikumbuki siku ya 2003, sio 2000 na ngapi, 2003, naam, 2003, mwaka 2003 nilipata ajali nikaumia, nikavunjika mkono, nikaenda kulazwa Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital. Wakati nimelazwa usiku, kaletwa mwanamama mmoja anaua ugonjwa, vidole vinakatika, unaona hivi, anapiga kelele ajabu, yani wodi nzima watu tunakimbia. Mimi nilikuwa ni mkono tu, kwa hiyo nilikuwa niko bomba, naweza nikakimbia nikaenda popote. Sawa, kelele ya kutosha, piga dunga sindano, wapi, mwili unalika tu kama vile umepigwa asidi, mwili unamenyeka tu kama subhanallah. Wakamkata mguu ili mradi kuondoa ile virus iende upande mwingine. Wapi, baada ya masaa kadhaa ishaanza na subhanallah. Wakakata kwenye goti, wanakata kwenye goti huku, kumbe ndani ya mfupa kwa ndani wadudu walitoa. Subhanallah, huo ugonjwa ni khatir, naudhu billahi min dhalik. Allah tunusuru. Tumeelewana vizuri? Nabii Ayuba alayhi salam ameumwa ugonjwa, ngozi na nyama zinalika, baki mifupa. Ni kisa kirefu na mnakijua, lakini alipoona wadudu wameanza kumshambulia kwenye ulimi, Ambao unamtaja Allah, akasema hapa penye sasa la. Akamwomba Allah, dua ya manabii ala tuli, sio moja kwa moja. Allah akamwambia urkudu birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, sio tikisa mguu wako tu. Umeona sababu? Juzi tumesoma lile somo. Sababu, kila kitu kinahitaji sababu, kinahitaji sababu. Mtu ni mgonjwa mpaka nyama zimeondoka zote, lakini anaambiwa tikisa tikisa nini? Tikisa mguu, mifupa mitupu. Sababu tu zile. Kama kwa Nabii Ismail alayhi salam, analia na Hajira mamake, katoto kadogo kanalia, kapiga piga miguu, maji akachimbuka. Miguu ya mtoto mdogo mchanga inaweza kuchimbua kisima? Sababu tu. Allah anataka kwetu sababu tu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Fanya sababu tu, usibweteke. Ndio Mama Ibn Khattab radhiallahu anhu, wale waliokuwa wavivu wanakaa msikitini wanavuta tasbihi tu, nyie hamfanyi kazi, Allah taleta fimbo, toka akatafuteni pesa. Wewe ushawahi kusikia mvua inanyesha ya pesa au chakula au? Nendeni mkafanye sababu za kupata nini? Pesa. Wewe ukishafanya sababu, basi Allah jukumu lake linafika wakati ndo analisimamia. Almuhimu, ili hapa nimesema haya kwa sababu gani? Tuwe na msimamo, tukitikiswa tusitikisike kwenye imani zetu. Tumeelewana vizuri? Naam. Kama tulivyoona juzi, Mus'ab ibn Umair mama yake alimwambia, wewe umemkubali Muhammad, kila nilichokununulia weka hapa. Ukimsoma Mus'ab ibn Umair alikuwa na manukato ambayo akipita mtaa huu, kila anayepita nyuma ile harufu anaipata. Sema Mus'ab ndo kapita, manukato hakuna mtu mwingine mwenye nayo, expensive sana. Kama baadhi ya magari, gari inapita hata husikii mlio, imeondoka. Unajua bosi kaondoka huyo. Huyu ni fulani. Hata simu hizi zinazidiana, hizi hapa. Kuna simu ikija hapa, hizi zote tutaona kama ni makopo, tutaweka kando. Lakini ni mradi malengo yanatimia, tunawasiliana, tunachukua video kama hivyo. Unawasiliana mtu yuko London, yuko Saudia, yuko wapi. Safi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Ndio maana hata majumba tunayoishi pia ni tofauti. Mimi na wewe tunaingia, tunafunga, tunalala, hakuna hata walinzi nje. Kuna mtu mwingine hawezi kulala bila walinzi. Nyumba haina geti ya lali. Tena fence yenyewe ya chuma, sio ya mabati. Sio tunaelewana? Nyumba imefungwa kamera kila kona. Allahu Akbar. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyogawa maisha namna hiyo. Lakini kinachoangaliwa kwa Allah ni nini? Ucha Mungu tu. Wewe kwa Allah ukoje? Si unaishi nyumba nzuri, mashallah, unakula vizuri unachotaka, alafu kwa Allah sifuri. Hizo mali zote ulizonazo hazina faida. Maisha tunayoishi ni kidogo, mafupi mno, miaka 70. Hata robo ya siku kwa Allah haijafika. Hata theluthi siku moja kwa Allah hujaishi. Kwa raha za kisawasawa ziko wapi? Peponi. Allah tujalie sote tuingie Firdaus. Allahumma amin. Ili tuwe tunakumbushana hizi darasa hizi. Mnakumbuka? Ndio haya tunapambana nayo. Safi kabisa. Ulitoka duniani na mke mmoja, kuna pewa wake 1000. Unapata raha kabisa. Unakula utakacho. Free of charge, hakuna kulipia, kule hamna kununua wala kuuziana. Kuna biashara kule. Wewe ukitamani tu. Allahu Akbar.
Allah tuwafikishe. Waqala taala, Allah pia anasema sawa, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Sawa, wasabiquna alawwaluna, na wale walioshindana mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu, minal muhajirina, katika muhajirina, wal ansar, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata. Hii nukta tuisikilize vizuri. Ukisikia mutabatu nabii sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata, sio kumsifu. Maswahaba ni kuwafuata, mtume hufuatwa, sio kusifiwa. Unamsifu hapo humfuati, muongo. Sawa? Naam. Fattabi'uhu, mfuateni, sio msifuni. Mtume alikuwa na ndevu nzuri, mtume alikuwa na nini? Mtume alikuwa mweupe sana, mtume alikuwa na nywele mpaka zinafika mgongoni, mtume kadha. Mal faida fi hadha? Unapata faida gani? Alafu kiambiwa fuga ndevu, asifugi ni uchafu, umemtukana na msifu. Si unaona ni muongo kabisa. Usiburute nguo yako chance, siwezi kuwa kama njiwa, unamtukana mtume wako. Sio tunaelewana vizuri? Timnavaa kaptura. Allahu Akbar. Njiwa si manyoya yake yanaanzia huku juu. La ilaha illallah. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata maswahaba kwa wema. Kwa hiyo Shia hapo tayari kala nyundo, raddun alaihim ala Shia Rafidha amalahumullahu bima yastahiqu. Allah anasema radiyallahu anhum, Allah kawaridhia masahaba, waradu anhu, na wao wakaridhia walichopewa na Allah. Wa a'adda lahum jannat, Allah pia kawaandalia pepo ambayo tajri tahtaha al-anhar, chini yake mito yapita. Tunaposikia mito maana yake ni mito aina ngapi?
Tano.
Nne,
Nne.
tano, nne.
Nne.
Aina ya kwanza
Asali.
shaibana, sio asali. Aina ya kwanza ni gani?
Maziwa.
La,
Maji ni ghali wa
maji. Shehe, maji ndio besti. Si tunaishi tunakunywa maziwa. Ye, kazi ya Masai na Mawaria huko wa Somali ndio wanakunywa maziwa saa zote. Sisi sio wafugaji, tunakunywa nini? Maji. Na ndani ya maziwa kuna maji kama mjui. Sawa? Ndio maana unaweza kuishi kwa maziwa tu na ukaspendi maisha yakaendelea bila kula ugali wala chapati wala chochote. Maziwa na ukaishi. Sababu ndanimo kuna maji na ndanimo kuna chakula. Ule mgandamano ni chakula, alafu yajichuja anatoka maji. Angalia uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maziwa mnajua yanatokana na nini? Nani atasema?
Damu na kinyesi.
Damu na kinyesi, mimbaini farthin wa damin. Allah ndo kasema. Sasa mimi napenda maziwa bana. Ndio yapende, ni mazuri, yana afya. Lakini unajua yanakotoka? Yametokamana na kinyesi cha mnyama alafu na damu. Allahu Akbar. Allah anatoa hapo katikati kitu freshi safi chenye faida zote. Kwa wale waliopitia mambo haya ya kuchokora vitu, Alhabibi yupo pa, au sio fani yako? Eh? Nani mwenye fani hiyo ili nisije nikavuruga? Nani?
Huyo huyo.
Tupe faida ya maziwa, ina vitamini ngapi? Sio lazima utaje zote, ila angalau mbili tatu. Maziwa kunapatikana moja, mbili, tatu. Tuongoze katika hiyo. Vitamini zote zipo kwenye maziwa. Ndio maana unaona mtoto mdogo akiachishwa ziwa kabla ya muda, mara nyingi anaumwa, anakonda, anapungua, anaharibika.
Nywele zinabadilika zinakuwa ovyo ovyo. Kwa nini? Maziwa kwa mtoto ndo dawa yake na chakula chake. Huyu ndo Allah subhanahu wa ta'ala, min baini damin wa farthin, sawa, labanan khalisan, yanatoka maziwa fresh khalisan original, kama vile kwenye asali. Asali inakusanywa na vitu kibao, mpaka kinyesi chetu kimo, mkojo umo, lakini inatoka nini? Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio maana wataalamu wanakuambia mtu king'atwa na nyoka, ile haja ndogo yako ile inaweza kukusababishia ile sumu ikastop isipande kule kwenye moyo. Nyoka akikupiga ile sumu inaenda wapi? Kwenye moyo, inaenda unakufa alatuli faster, umeondoka. Tumeelewana vizuri? Naam, kwa sababu damu inatembea sana kwenye mwili, spidi kubwa. Ndio maana moyo unakaa saa zote unapiga pa, unasukuma ile damu. Huu moyo ulivyokaa una mishipa karibia miwili ya kusukuma. Kuna mmoja unapeleka viungo vya juu, mwingine unapeleka viungo vya chini. Kwa hiyo unapopiga pa, kuna damu inashuka, kuna damu nyingine inapanda juu. Lakini mshipa wa kwenda chini ni mkubwa kuliko wa kwenda juu. Kwa nini? Tujibu hilo swali. Sio fani yako hiyo. Ni kwa sababu moyo si upo hapa, viungo kuanzia hapa kwenda juu ni vichache, sio? Ni mwili kuanzia hapa kwenda huku si mdogo, sio? Ila kuanzia hapa kwenda chini ni mbali. Kwa hiyo ndio maana mshipa wa chini unakuwa ni mkubwa kuliko wa juu. Tumeelewana vizuri? Yaani hii damu inapopiga pa, inatembea inakuja mpaka huko kwenye vidole. Inatoka hapo inaenda kwenye miguu, inashuka inaenda mpaka kwenye Allahu Akbar. Allahu Akbar. Huyu ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unashindwa kumwabudu wewe mwanadamu, alafu unatarajia salama. Vitu vizuri na vikubwa vizito ulivyopewa na Allah, umeshindwa hata ile shukurani ndogo umeshindwa. Unatarajia Allah atakuhurumia. Sasa wewe akili yako haijakuongoza, maana nimekupa vitu vingi sana. Hata kwenye macho haya, macho yetu haya kuna mishipa ya damu. Ukitaka kuiona nitakupa njia ya kufanya. Kaza pumzi, ziba pumzi mpaka ufikie ule mwisho mwisho mashamba, utaona misuli kwenye macho. Kuna mtu ashaye kujaribu hiyo? Utaiona misuli. Wewe chukua kioo tu afu kaza pumzi, alafu umetoa macho na angalia macho yako, utaona misuli, damu hiyo. Hakuna kiungo chochote ambacho damu haitembelei. Ikiacha kwenda una paralyze kwenye kama ni kidole, hichi kidole kinakufa, maana yake kina paralyze. Kama ni mkono hivyo, ukisikia mtu kaparalyze ujue huku damu haiendi. Unamshika hivi, wala sisikii kitu, damu imestop kwenda huko. Allahu akbar. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Allah aliyetuumba vizuri sana. Aya, twende zetu. Naam. Kam saatu al'an? Bwana mudu maisha haraka ya jamaa. Ngoja tusogee kidogo hapa. Tajri tahtaha al-anharu, kwa hiyo ni mito ya aina ngapi? Nne. Khalidina fiha abada, milele humo wataishi. Dhalika al-fawzul azim, kufaulu kukubwa ni kuipata pepo ya Allah. Intaha. Dhalika al-fawzul azim, kufuzu kukubwa ni kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tupigane usiku na mchana ili kupata pepo ya Allah. Allahumma amin. Waqala ta'ala, Allah pia sema laqad radiyallahu anil mu'minin, hakika Allah kawaridhia waumini ambao ni masahaba. Kwa nini tunasema masahaba? Kuna karina hapo, kigezo hapo mbele. Idh, pindi ambapo yubayiuna, kwa alipokuunga mkono. Mimi na wewe tulikuwepo? Hapana, ni masahaba.
Tahta shajara, tena walikuwa chini ya mti. Faalima ma fi qulubihim, Allah kajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, mioyo yao ina imani au kufuru, akajua ina imani. Faanzala sakinata alaihim, akawateremshia nini? Utulivu, wasiwe na hofu, wasiogope. Wa athabahum fathan qariba, akawapa malipo ya mwanzo duniani kuwashinda makafiri na kuwa wao ndo wanaoongoza katika mji wa Makka. Waqala taala, Allah pia asema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, mtake msitake ndo hivyo. Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Allah, hakuna shaka. Sawa. Walladhina maahu, na wale waliokuwa naye katika kuipeleka dini mbele ambao ni masahaba. Ashiddau ala alkufari, wao walikuwa hivi kwa makafiri hawacheki na mtu, lakini ruhamau bainahum, wao kwa wao wanapendana, kuonyesha kwamba masahaba walikuwa wanapendana. Angalia katika ghazwat Mu'ta, maji hayo hapo, mtu kapigana vita kachoka na nini na mapanga, kajeruhiwa kweli kweli, anataka maji. Hamjawahi kusikia mtu anataka kufa naomba maji? Saidieni maji. Sawa. Nini? Anahisi kama kumekauka, roho inaenda mbio, mwili unatamani maji. Swahaba mmoja ana maji, anatoa yale maji, anataka kunywa, asema, anamuona mwenzake anamtazama, asema ndugu yangu ana haja kuliko mimi, mpeni. Anapewa. Ya anataka kunywa, anamuona mwingine anamtazama kwa kuyahitaji maji, anasema hapana, mpeni ndugu yangu. Maji yale yamezunguka mpaka yakarudi kwa mtu wa kwanza. Yule mtu wa kwanza nafikiwa ashakufa, wanaye wa pili wote wale wakaiaga dunia. Nini? Kwa sababu ya mapenzi baina yao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Allahu akbar. Wanapendana mpaka wanamtanguliza mwenza, yani mtu anamtanguliza mwenzake hata kama pia yeye ana shida. Hayo maisha si tunayo jamaa, tunajipendelea wenyewe kila mtu. Sheikh, naomba hiyo kanzu. Sasa wewe tulia, wewe vipi wewe? Mimi mwenyewe na kwanza hii mpya, wewe kwenda katafute hapo. Si ndio maisha yetu hayo? Nimetolea mfano tu lakini sawa. Yaani tuko katika sampuli hiyo. Nafsi nafsi, kila mmoja yeye na familia yake, intaha. Sawa sawa, mpo tumbo moja au tofauti, au waumini tuko namna hiyo. Sasa ikiwa watu wa familia moja wako namna hiyo, naambie hao ambao sio familia moja watakuwaje? Mimbabi aula. Sio? Allah tuongoze ya Rabbi. Tarahum rukaa, utawaona wanasujudu. Allahu akbar, wote sujada, wanasujudu kwa pamoja. Ila akhiri surati al-Fath, mpaka mwisho wa suratul Fath. Hadhihi hiya hadhihi sifatu fi sahaba. Hadhihi bimaana hadhihi sifat, hizi sifa zipo kwa masahaba. Waqala ta'ala, Allah pia anasema lamma dhakara al-fai'a fi surati al-Hashr, alipotaja fai'u. Ma huwa al-fai'u? Andikeni, andikeni taarifu ya fai'u. Al-fai'u, ngawira, sawa. Huwa ma yaakhudhuhu almuslimuna, ni ile mali wanaoichukua Waislamu. Alfai'u huwa ma yaakhudhuhu almuslimuna min amwali alkufari, min amwali alkufari, min amwali alkufari duna qitalin, duna qitalin. Fasil, yani fasil, yani taarifuna fasil? Naam.
Duna
Duna qitalin, pasina mapambano. Fasil. Sawaun kana dhalika sulhan, sawaun kana dhalika sulhan, swadun lamun haun ma alif, sulhan. Khalas, sawaun kana dhalika sulhan tari au an tariqi tarkihim, au an tariqi tarkihim, au an tariqi tarkihim lilmali, au an tariqi tarkihim lilmali inda alfirari, inda alfirari, inda alfirari. Idhan alfai'u huwa ma ya'khudhuhu almuslimuna min amwali alkufari duna qitalin, sawa'un kana dhalika sulhan au an tariqi tarkihim lilmali inda alfirari. Maana yake inajulikana, huwa ma ya'khudhuhu almuslimuna, ni zile mali wanazozichukua Waislamu min amwali alkufari, katika mali za makafiri, duna qitalin, pasina kuwa na mapigano. Hiyo inaitwa alfai'u, na kugawiwa kwake ni tofauti na ile ambayo inapigwa baada alqital. Sawa? Sawaun kana dhalika, sawa sawa mali hiyo imepatikana kwa sulhu au an tariqi tarkihim, au kwa njia ya makafiri kuacha lilmali mali, inda alfirari, wakati wa kutoroka au kukimbia. Hadha huwa alfai'u. Khalas. Na aya ipo katika suratul Hashr, wama afaa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alayhi min khairin wala rikab walakinna Allaha yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Aya ni ndefu hii, itatuchukua muda sana. Ana ara an naktafi huna inshallah, ghadan nastamiru, ghadan nastamiru. Idhan sanukamilu biidhnillahi taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Madha turid?
الورق لا هذا الفائدة.
La, laisa fi alwaraq, ana katabtu huna. Khudh min ghayrika hadha katabahu.